Katika ujenzi wa timu na muda si mrefu ligi inakwenda kuanza. George Ambangile, ni muda sahihi sasa wa kuacha wachezaji wengi, lakini ni wengi kweli kweli, timu kama KMC.
Matarajio yangu siku zote katika timu yoyote ya mpira wa miguu, unapoacha wachezaji maana yake kuna wengine una uhakika wameshaingia. Ukiacha wachezaji kabla huna uhakika nani na nani ataingia kikosini, utakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu amesema hapo kwamba wanavunja mikataba. Kwa hali ya kawaida kama waliacha tu kabla hawajaanza kuvunja mikataba, maana yake watakuwa wanapigwa hela nyingi. Kwa hali ya kawaida mimi nitakuwa ninaona okay, kwa sababu wameacha mabeki wa kulia wa kushoto wawili, Oviedo pamoja na Kibabage.
Yeah.
Kwa hiyo obvious utakuwa unahitaji tena beki mwingine wa kushoto. Misimu miwili iliyopita au mmoja uliopita nafikiri, yes, mmoja uliopita aliondoka beki mwingine wa kushoto, Bryson. Kwa hiyo lazima waingie sokoni kutafuta beki wa kushoto. Na kama wanaenda kuvunja mkataba, manake mimi nikiwa na mmiliki wa mchezaji najua KMC wako desperate, wanahitaji beki wa kushoto. Kwa hiyo kama mchezaji anauzwa 20,000, mimi nitawapiga hata 100,000. Sitajua mnahitaji mimi, mnahitaji beki, vinginevyo itabidi wakatafute mchezaji ambaye yuko huru.
Yes.
Kwa hiyo yes, wameachwa, na katika wachezaji walioachwa, wameachwa kweli wachezaji wengi, lakini ukianza kufikiria wangapi ambao walikuwa wanacheza sana kikosi cha kwanza, inawezekana wazidi hata wachezaji wanne. Kwa sababu ule upande wa kushoto unaweza kusema labda Kibabage na Oviedo, hao ndo walikuwa wanaanza, wanabadilishana, akianza huyu au huyu.
Oviedo.
And then unaweza ukasema Mugiraneza maybe alikuwa anachezaga lakini sio sana vile hata hapa katikati, kwa sababu Kabaya alikuwepo, Kenny Ali, baadaye Awesu akaingia kikosini.
Mugiraneza si sana season iliyopita.
Yes, sio sana. Labda unaweza kusema Kabunda tu. Yaani hapo unaweza kusema Kesi naye sio sana kwa sababu Kijiri pia alikuwa anacheza. Kwa hapo unaweza ukasema mchezaji ambaye alikuwa anacheza sana kikosi cha kwanza ni Kabunda pamoja na wale mafullback wawili wa kushoto. Kwa hiyo inawezekana KMC wameacha wachezaji ambao walikuwa wanaona yes, wachezaji ambao wanaachika kweli kweli. Na unaweza ukapata, kwa sababu hata Sudi Dondola nafikiri performance yake nzuri ilikuwa misimu mitatu ile iliyopita alivyokuwa Coast. Mitatu au minne nafikiri, mitatu au minne iliyopita alivyokuwa Coast ya kina Ame, Mwamnyeto, Lianga sijui.
Yeah, mitatu humo.
Ndio alikuwa na performance nzuri. Tangu ametoka KMC nafikiri alikutana na Imana, Juma Kaseja, baadaye kaingia tena Shikalo, kwa hiyo hata nafasi alikuwa hapati. Kwa mimi mchezaji ambaye kidogo amenidisappoint na nafikiri nishai pia kuzungumza naye ni Hassan Kapalata. Nafikiri hajaipeleka soka lake katika next level. Ana kila kitu cha kuwa moja holding midfielder wazuri, anaweza akapasi mpira vizuri. Ni mara chache sana kumuona anaanguka, ana intercept sana mipira, hasa kwa mchezaji anayecheza eneo labda la kiungo wa ulinzi. Huwa mara nyingi ana intercept mipira, ana pass mpira vizuri, anaweza akadrive mpira mbele. Sijui nini kimemtokea. Of course naweza labda nikapata nafasi ya kuongea naye tena. Ni talent ambayo ninaiona inaanza kudidimia. Labda anahitaji hali ya hewa nyingine mpya, aende akacheze sehemu nyingine ya kunyanyuka tena upya. Inawezekana labda cycle yake ndani ya KMC imeisha, lakini hata ukisema cycle yake imeisha sio kwamba mtu ambaye amekaa pale miaka 20 au vipi.
Sure.
Bado pia ni bwana mdogo. Nafikiri aliwahi kucheza yale mashindano ya under 23 yale kwenye kiungo akiwa yeye, sijui kina Kevin Nashon na nani. Kwa nafikiri wachezaji ambao KMC wameacha wachezaji ambao wanaamini wanaweza wakawa replace kirahisi.
Sports Arena.